Sana leo. Naomba sasa nimlete kwenu mgombea wetu wa nafasi ya urais katika kinyang'anyiro cha mwaka huu, na si mwingine ni John Pombe Joseph Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hadi sasa, aweze kupata nafasi ya kuzungumza nanyi mawili matatu, lakini kubwa, tarehe 28 mwezi ujao, wote kuanzia asubuhi alfajiri, kupitia mabalozi wetu, wenye viti wote wa kamati zile za ushindi, matawi yote UVCCM, UWT pamoja na wazazi, tawi kwa tawi, wenye viti wote wa mitaa ambao wanatokana na Chama cha Mapinduzi, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, wote hakikisheni Watanzania hawa wema wanakwenda kupiga kura. CCM oye! Mheshimiwa mgombea, karibu sana, naomba tukukaribishe hapa Mafinga, wilaya Mufindi.
Tunawashukuru sana. Yapo tuliyoyafanya kwa hapa yamezungumzwa na waheshimiwa wabunge pamoja na mbunge aliyepita bila kupingwa. Tumejenga hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Mufindi pale Igowele na kufanya ukarabati wa hospitali ya halmashauri ya mji hapa Mafinga. Tumejenga vituo vya afya vitatu Ihongele, Ifwagi pamoja na Malangali. Tumeleta pia magari mawili ya kubebea wagonjwa. Idadi ya wajawazito wanaojifungua kwenye vituo vya kutolea huduma za afya imeongezeka kutoka 14,000 mwaka 2015 hadi 27,614 mwaka wa 2019-20, ongezeko la asilimia 96.8. Hivyo tumesaidia kupunguza vifo vya wakina mama na watoto. Tumetekeleza pia miradi 17 ya maji ukiwemo mradi mkubwa wa Nyororo, Ukami, Ikimirinzowo, Usokami, Kibengu, na upatikanaji wa maji safi na salama umeongezeka kutoka asilimia 65 hadi asilimia 72. Ninajua changamoto bado zipo na ndiyo maana tunaomba pia katika kipindi kinachobaki cha miaka 5 mtupe tuweze kuongoza pia. Lakini katika vijiji ambapo vimepelekewa umeme katika wilaya hii ni vijiji 152, vimebaki vijiji 10 tu. Tunaomba mtupe tena tukamalizia hivyo vijiji 10. Tumefanya ukarabati mkubwa wa barabara ya Mafinga Nyingo kilomita 74.1 na tumekamilisha ujenzi wa barabara ya Sawala Muninga kilomita 15.1. Aidha, tunaendelea na ujenzi wa barabara ya Sawala Mkonge Iegee kilomita 30.3 pamoja na barabara ya hapa Mafinga mjini penyewe. Tumetoa elimu bila malipo na kukarabati shule kongwe ya Malangali na pia kujenga miundombinu mbalimbali ya elimu ikiwemo shule. Haya ni mambo mengi nikiyazungumza hatuwezi tukayamaliza.